Ila mimi kiukweli kuna muda Simba nawaelewa. Yaani mbali ya yote kuna muda nawaelewa. Yaani Simba walikuwa wanaenda kuchungulia hii mechi. Wakifika wakiangalia wanakutana na saba. Wakisema warudie mara ya pili kuangalia kwenye vyombo vyao vya kichawi wanakutana na tisa. Wakiangalia mara 10 wakaona hapa sasa tunaenda kuaibika. Bora tulaze nyasi. Kwa hiyo kwa hilo kwa Simba kwa kweli si walaumu sana. Walikuwa wanajisifu wana timu wakati hawana timu. Tulikuwa tunawaambia Yanga ni dude kubwa, hawataki kutuelewa. Nadhani hapo wameelewa kabisa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, walikuwa hawana wachezaji, walikuwa wanataka wale wazee ndio wacheze, walikuwa wanawaleta uwanjani. Kwa wale wazee wafupi wale ndio tunaingia nao uwanjani, tunajua ni wachezaji. Kwa sababu ya pili tena ya mechi kuahirishwa ni hiyo ya wazee wetu wafupi hao. Mara mbuzi zinalia Pacome, Azizi, nini hizo sababu pia zimewashinda. Kitu kingine tena uoga. Aliyetengeneza ile tangazo la Azam TV, dalili ya uoga mtani, alikuwa anajua kabisa kwamba lazima muoga atakuwa mtani wetu, mai wetu ambaye tulikuwa tumemfuata da, atakuwa muoga na atashindwa. Hiyo ndo sababu iliyomfanya asiingize timu. Akiangalia Pacome ila hapa, Liazizi ila hapa, Aucho kule hivi hapa, Diarra anaruka kama mishale. Unategemea hapo ataweza kuingiza timu? Hawezi. Na kuna mtangazaji mmoja alitangaza kwenye mechi ya JKT nadhani na Yanga, wakati JKT tunampiga zile tano, alisema hawawezi kuleta timu kabisa. Hii nimekuja kuamini hapa.